Eneo hili lilianzishwa rasmi na bwana mmoja anayejulikana kwa jina la Bwana Muhammad bin Abdurrahman, ama kwa maarufu anajulikana kama Mkamandume, mnamo mwishoni kabisa mwa karne ya 15 na mwanzoni mwa karne ya 16. Huyu alikuwa ni Mshirazi kutoka Iran. Inasemekana historia alitoka nchini Iran yeye na wenzake. Kulikuwa kuna majahazi yasiyopungua 6. Jahazi la mwanzo lilitua katika kisiwa cha Mafia na jingine lilitua katika kisiwa cha Kilwa, jingine lilifika Mombasa na moja lilifika Bagamoyo, na jahazi moja lilifika katika kisiwa cha Tumbatu na jahazi la sita lilifika katika kisiwa cha Pemba. Jahazi hili ndilo ambalo inasadikika alikuwemo Bwana Muhammad bin Abdurrahman. Je, tujiulize alifikaje katika eneo hili? Baada ya kufika katika kisiwa cha Pemba, alipokelewa na wanakijiji. Kipindi hicho ile eneo la Pujini lilikuwa hajulikani kama Pujini, isipokuwa ilikuwa inajulikana kama ni kijiji cha Kijitokame. Kwa maana kwamba wanakijiji wa Kijitokame ndio ambao walimpokea huyu Bwana Muhammad bin Abdurrahman ambaye huyu alikuwa ni Mshirazi kutoka Iran. Katika kipindi hicho Bwana Muhammad Abdurrahman alifika hapa yeye na mke wake ambaye alikuwa ni Mwirani, lakini pia alikuwa na mtoto wake wa kwanza ambaye mtu huyu alikuwa anaitwa Harun. Baada ya kufika katika eneo hili, huyu bwana alikuwa ni mkarimu sana, lakini pia alikuwa amebobea kwenye masuala ya elimu ya Kiislamu. Kutokana na mantiki hiyo, aliwafundisha elimu mbalimbali wanakijiji wa Kijitokame na ikapelekea kuibua wanazuoni tofauti. Kutokana na ukarimu ambao alikuwa nao bwana huyu, wanakijiji wa Kijitokame waliamua kumpa zawadi. Na zawadi ambao waliamua kumpa, walimpa nafasi ya kuchagua eneo analolihitaji katika sehemu hii ya Pujini. Alizunguka maeneo tofauti, lakini alipofika katika eneo hili alivutika sana na aliamua kuanzisha ngome yake. Kiujumla, eneo hili lilianzishwa na Bwana Muhammad Abdurrahman kwa kutumia teknolojia ya mawe na chokaa ambayo ilikuwa imeiva kweli kweli. Na muundo wa eneo hili kiujumla, sehemu ya mbele kulikuwa kuna kuta tatu. Kuta hizi zilikuwa zimepishana kiurefu. Kuta kwanza ilikuwa ina urefu wa inchi 6 kwenda mita 6 sore kwenda juu, lakini ya pili ilikuwa ina mita 4 na ya mwisho ilikuwa ina urefu wa mita 2. Kiujumla eneo hili lina milango mikuu mitatu. Kuna mlango wa magharibi, kuna mlango wa sehemu ya mashariki, lakini pia kuna mlango wa kaskazini mwa ngome. Katika eneo hili Bwana Muhammad Abdurrahman alibahatika ama alifanikiwa kuwa na wake wawili. Mke wa kwanza alikuwa ni Mwirani kama ambavyo tuliona historia alikuja naye, lakini mke wa pili alikuwa ni mtu ambaye anatoka hapa hapa visiwani. Kutokana na mantiki hiyo, bwana huyu alifanikiwa kuweza kupata watoto watatu. Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Harun, mtoto wa pili alikuwa anaitwa Mjawiri na mtoto wa tatu alikuwa anaitwa Mwanamtoto. Alibahatika kuweza kupata mtoto mwingine, lakini bahati nzuri ama bahati mbaya alifariki akiwa na umri usiozidi miezi 6 mpaka 5. Lakini pia katika eneo hili kuna mabaki ya ngazi. Ngazi hizi alikuwa anazitumia Bwana Muhammad Abdurrahman kwa ajili ya kufanya safari zake kutoka nje ya ngome. Kule ndani kuna mto ambao ulikuwa unaonesha kwamba akitoka katika safari zake za nje kupitia jahazi zile ama boti kubwa, alikuwa anaziacha nje, halafu anachukua boti ndogo ambayo ilikuwa inamleta hadi ndani ya ngome. Lakini pia kuna kitu chengine cha msingi ambacho tunataka tukifahamu, kuna kisima cha wivu. Kisima hichi ndicho ambacho walikuwa wanatumia wake wa Mheshimiwa Muhammad bin Abdurrahman kwa ajili ya kuchota maji. Kama tunavyofahamu kwamba alikuwa na wake wawili, kwa hiyo ndio maana tukaona neno wivu. Kwa hiyo tunafahamu fika kwamba wanawake wana kawaida hiyo. Siwasemi vibaya jamani, lakini ndio halisi yote. Kwa hiyo kutokana na mantiki hiyo alitengeneza mazingira ambayo wakawa hawaonani.
Kwa hiyo mke mmoja alikuwa anachota maji kupitia kwenye ngazi, alikuwa anachukua kata na ndoo kama ni sehemu ya kujifanyia huduma kwa mazingira yake. Na mwingine alikuwa anachota maji kwa kutumia roda. Anaweka ndoo yake, anaishusha chini, alafu anakata maji. Lakini ikatokea siku miongoni mwa siku, vyombo vile ambavyo alikuwa anatumia kwa ajili ya kuchota maji viligongana, ama tunasema viligusana, vikatoa sauti. Sasa hali ile ilipelekea katika wale wake wawili mmoja aogope sana, akajiuliza katika moyo wake, kitu gani hichi? Kwa sababu ilikuwa ni kitu kama surprise au shocking, yani hajui kwamba kuna mtu mwingine ambaye anachota maji. Kwa maana kwamba kutokana na mantiki hiyo alipiga mbio mpaka kwa mume wake na akamwambia, leo nimeona maajabu katika kisima. Maajabu gani? Nimeona ndoo inakuja, kwa hiyo mimi nikakimbia. Kwa sababu huyu mzee alikuwa ni mzee mwenye hekima na mwenye elimu, akamwambia kutokana na mantiki hiyo ni kweli hapo kuna viumbe visivyoonekana vinatumia muda mwingine kwa ajili ya kuchota maji. Kwa hiyo kama wewe unaenda asubuhi saa 12 mpaka saa 6 usiende, nenda saa 7 mpaka saa 12. Kwa hiyo labda tuulizane maswali, alifanya hivi kwa ajili ya jambo gani? Nadhani mtajibu baadaye. Kwanza tuendelee. Lakini chengine katika eneo hili tuna mzimu, lakini pia kuna na chumba cha chini kwa chini. Mzimu ni sehemu ambayo licha kwamba huyu alikuwa ni Muislamu, lakini alikuwa anatumia muda wake kwa ajili ya kufanya ibada za jadi. Kama tunavyoona hata sisi hapa tuko katika imani zetu, lakini pia muda mwingine unaweza kutafuta imani yako ambayo unaamini inaweza kukusaidia. Kwa hiyo hicho si jambo la ajabu na jambo la kawaida. Lakini pia kuna chumba cha chini kwa chini. Hichi chumba chini kwa chini inasemekana ndio sehemu ambayo Bwana Muhammad Abdurrahmani aliingia katika eneo hilo. Lakini pia katika uongozi wake Bwana Muhammad Abdurrahman alikuwa anafanya ibada. Ibada yenyewe alikuwa anafanya ndani ya ngome na nje ya ngome. Ndani ya ngome kulikuwa kuna msikiti mdogo ambao alikuwa anatumia kwa ajili ya kufanya ibada zake za kawaida. Lakini nje ya ngome kama tunavyoangalia usawa ule, kuna msikiti mkongwe ambao msikiti huo ulikuwa ni msikiti wa Ijumaa na alikuwa anatumia kufanya ibada yeye pamoja na wana kijiji wa Kujini. Ilitokea miongoni mwa siku, kwa sababu huyu alikuwa ni mtu ambaye ana elimu ya dini na alishafundisha wakazi wake. Kwa hiyo ikatokea siku akasema yeye alikuwa ni mtu ambaye anatoa hotuba katika ule msikiti, hotuba ya Ijumaa. Kwa hiyo akamwambia yeyote yule atakayesubutu kutoa hotuba kama mimi, basi nitampa zawadi. Na zawadi nitakayompa nitampa huu msikiti ili iwe ni mali yake, lakini pia auendeshe kwa ajili yangu mimi. Lakini akatoa sharti, endapo atashindwa mtu kuweza kutoa hotuba kama mimi, basi mtu huyo nitamkata kichwa. Kwa hiyo hii ilizua tafrani kwa wale wana jamii kwamba inakuwaje anatoa fursa hii alafu anafanya hii. Kwa hiyo watu wengi waliogopa hili jambo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka kuhatarisha maisha yake kwa jambo ambalo anahisi pengine halina faida. Kwa hiyo alitokea mmoja akasema, mimi naweza kutoa hotuba. Kwa hiyo watu wakashangaa, huyu mtu atawezaje? Kuna mambo mawili muhimu ambao walikuwa wao wanataka kuyaona. Kitu cha kwanza, huyu mtu ataweza kusoma hotuba vizuri, lakini cha pili, kama atashindwa ataweza kuchukuliwa hatua gani? Kwa hiyo ile siku ikawa inasubiriwa kwa hamu, kwa vifijo na nderemo, ili waone hii hali itakuwaje. Lakini bahati nzuri ilipofika muda, Bwana Muhammad Abdurrahman alikuwa anatoa hotuba kwa kutumia kitabu. Ana kurasa zake ambazo ameziandaa. Kwa hiyo akampa kitabu yule bwana kwa ajili ya kutumia ili kuweza kutoa hotuba. Lakini bahati mbaya alizichana, inasemekana, baadhi ya kurasa. Lengo ni kumpoteza yule bwana ili asifanikiwe kwenye mtihani ule. Baada ya kukagua kile kitabu, yule bwana akakiangalia kina mapungufu. Kwa hiyo akaamua akasema, mimi sitaki kutumia kitabu, nitatoa tu mimi mwenyewe. Ikafika siku baada ya siku, muda ukafika, watu wanasubiri, akatoa hotuba. Hotuba, watu wanasikiliza majibu kwa mheshimiwa, mheshimiwa hili jambo atalichukuliaje? Lakini yeye mwenyewe alifurahi na akamwambia, kweli umeweza na umesubutu. Kwa hiyo msikiti huu ni mali yako.